Wakizungumza mtaani hapo mara baada ya kufanikiwa kuwaua fisi hao, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wakaeleza namna ambavyo fisi hao wamekuwa wasumbufu kwa takribani mwezi mmoja sasa na kuwasababishia hasara.
Fisi amenichukulia mbuzi wanne, wamenichukulia bata watatu, ameingia amechukua jogoo wawili na kurupusha na nikimbia. Kuna mama mmoja muuza samaki anatokea anaenda feri asubuhi, amechukua samaki wake, wamemwangusha akalia. Mimi nikuamka kukimbilia pale nikakuta fisi anatafuna beseni la nani samaki wale, amewatupa pale. Mama ukimbia ukimbilia mpaka nyumbani pangu. Kwa maana fisi mtaani pale wanatia fujo vibaya. Kwa nini mfugo usiwe na mbali yaki mazingira, watoto wasitembee ovyo ovyo, kurudi saa 1 usiku. Kwa maana fisi anatembea ovyo ovyo. Mimi hapa peke yangu nina furaha, maana alikuwa ananirudisha nyuma vibaya kabisa.
Fisi hawa tangia juzi kati, inaweza mwezi mzima wanaendelea kutuibia vitu vyetu, hasa hasa mbuzi. Wametuibia mbuzi, kuku pamoja na vitu vingine kadhalika vimejitokeza, unaona. Kwa hiyo leo yani leo katika kujitokeza kwake fisi kutembea tembea kwake jana usiku, akaa kuna sehemu amekaa ametumbukia hapo kwenye shimo katikati hapo, akaa ametumbukia chini, unaona. Kwa hiyo wakazi sisi tukasema tuende tuungane, tuende tukaangalie jinsi walivyo au fisi.
Kero tunazoipata kuhusu fisi, kwa kweli leo tuna furaha, na kama unavyoona kwamba tayari shimo unavyoona linatoka moshi, maana tayari washachomwa moto, washakufa.
Sada Saidi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Chundi, anakiri kuwapo kwa fisi hao mtaani kwake na kueleza hatua zilizochukuliwa na serikali ya mtaa juu ya uwapo wa fisi hao.
Kwa kweli tukio la fisi kwa mtaa wa Chundi wanatuathiri sana. Mwisho juzi, usiku wa juzi kwa mkia jana walikuja zizini kwangu, lakini kwa bahati nzuri saa 7 usiku ile nikawafukuza. Yaani wananchi wa Chundi hatuna la na fisi kuhusu mifugo, sio kwenye mbuzi, kwenye ng'ombe, mpaka kwenye kuku kabisa anachukua. Pamoja na kwamba mjumbe hatujachukua hatua yoyote ya kusema tuanani hawa fisi, lakini taarifa huwa tunatoa kwenye nani?
Kwenye mamlaka.